Ambaye pendwa wetu na mwana daktari mkuu, Daktari Pangamawe, naona na msafara na baba askofu anakuja nyuma pale akiwa akiongoza msafara huu unaokuja mahali hapa kwa ajili ya kazi maalumu ya uzinduzi wa mashine kubwa kabisa CT scan katika hospitali kuu ya Ilembula ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini Dayosisi ya Kusini ambayo dayosisi inaongozwa na Daktari George Makifyavangu ambaye ndio askofu wa dayosisi hii. Taratibu naona wanaingia na wachungaji wengi wa dayosisi hii wakiingia mahali hapa. Yeye kama kawaida ni kuchunga wa watu wake, yuko nyuma kabisa kwa ajili ya uchungaji mwema, akienda na kundi amemtanguliza. Ni askofu ambaye amepambana mpaka kuhakikisha kituo hiki kinakuwa na mashine kubwa kabisa ambayo haijawahi tokea, ambayo ni ya kanisa, ambayo ipo katika kanisa la Ilembula.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni nyote kwa ajili ya ibada hii ya uzinduzi wa jengo pamoja na mashine ya CT scan. Tukaianze ibada hii kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi.
For over 30 years, we have shared a strong partnership between the Lutheran Church in Haar and the Ilembula Parish.
Kwa zaidi ya miaka 30 tumekuwa na udugu na wenzetu kutoka Ujerumani.
My first visit to Ilembula was in 2003, together
Safari yake ya kwanza kufika Ilembula ilikuwa mwaka 2003
with my wife, whom many of you know by her Pena name, Atwendile.
pamoja na mke wake. Wengi mnamfahamu mke wake.
Since then, I returned many times to Ilembula, not only to visit the church, but also the hospital.
Amekuja mara nyingi, ametembelea kwa maana ya kanisa, lakini pia na hospitali.
14 times in total up to now.
Karibia mara 4, mara 14 hadi sasa.
And fortunately, not as a patient to the hospital.
Na kwa bahati nzuri sio kwamba kila wakati na hospitalini, maana imetumika na mahali pengine pia.
But that doesn't mean that I was critical to the hospital. Quite the opposite. Back then, Ilembula Hospital was the best and only hospital in a wide area. It served as a regional referral hospital under the Southern Diocese in a vital institution for the whole community.
Asante, nazungumzia habari ya historia ya Ilembula kama ilivyoanza tangu mwanzo, ikibarikiwa na kanisa na hata sasa ikiendelea hivyo.
Nasema kidogo kwenye mazungumzo, translation ya mazungumzo ya wenzetu na sisi tunatofautiana kidogo. Yes, Kiron.
As part of the partnership between Munich and Makambako and Ilembula, we send relief goods each year via container to our partnership parishes.
Kwa njia ya ushirikiano ambayo upo, partnership iliyopo kati ya wenzetu kule Ujerumani, wameleta vitu mbalimbali, misaada mbalimbali.
Support the hospital in particular. Over many years, I have organized and sent medical equipment like beds, ultrasound machines, optical devices, computers, and so on.
Asante kwa mara nyingi amefanya kazi ya kusaidia hospitali ya Kilutheri Ilembula kwa njia ya vifaa mbalimbali, ameleta kompyuta, ameleta ultrasound machine na hata sasa tunaendelea.
Our partnership group in Haar also donated a small ambulance, which you can see here in the car park, marked with a red cross and the old partnership logo.
Na wameshaleta msaada wa kifaa kinaitwaje daktari? Ile ambulance ya hospitali. Mimi mnafahamu pale nyuma kwenye car park.
One of the biggest challenges in Tanzania, especially for hospitals, has always been electricity.
Mara kadhaa changamoto ya taasisi zetu imekuwa changamoto ya umeme. Imekuwa kusumbua hata hapa hospitalini, nadhani kila mmoja anaelewa.
Many years ago, the hospital team asked me to support, to buy old, used lorry.
Ndio hospitali imekuwa mara kadhaa ikiomba kusaidiwa chanzo cha umeme kingine, generator.
But then, 3 years ago, I was proud to help to organize a major project to install a brand new powerful generator to ensure an uninterrupted power supply.
Miaka mitatu iliyopita,
Do you remember the inauguration some years ago? It was a very good event.
asante, miaka mitatu iliyopita alifanikiwa kufanya hilo, organize kupata generator, na lilikuja hapa tunalo na lizinduliwa generator mpya.
I also remember when the hospital urgently needed a new operating theater.
Pia baadaye hospitali imekuwa na uhitaji wa theater mpya.
First, we had to persuade the district authorities. It was not so easy. And to find sponsors. Thanks to these joint efforts. And now, 4 years later, Dr. Kronenberg
Taratibu kwaya kuu wanaingia hospitalini, wanapata maelezo mbalimbali kiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya hospitali Askofu
Anza upya naye Bwana Yesu hatakuacha.
Daktari Elisheba Muwenda na wanawake wamekuja wachungaji Mkungu wakiwa wamekuja kwa uzinduzi, na wanakuja kila kitu mtende na kuja waombea hospitali hii.
Iko mahali salama palipo amani na furaha. Ninakuita nawe njoo uonje raha Bwana Yesu maishani.
Na sasa Baba Askofu George Mark Kilago ambaye anaiongoza dayosisi na kuleta kitu cha ajabu kwa wakati huu, kutokuwa mtoto na wala sio ndoto, imekuwa ni ukweli.
Anza upya naye Bwana Yesu hatakuacha.
Mungu awabariki sana.
Tutakapo uimba wimbo
For our patients, that we have good equipment and good diagnostic tools to help our patients.
Wunderbar. No, this is mine. Yeah, this is mine.
Hapo sasa wanakata utepe. Baba Askofu.
Tunaukata utepe huu kwa ajili ya uzinduzi wa jengo hili kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Vigelegele.
Na kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa lake, ninazindua rasmi jengo hili kwa ajili ya huduma ya CT scan na mashine nyingine katika hospitali ya Ilembula ya Dayosisi ya Kusini ya Kanisa la Kiinjili Tanzania leo tarehe 24 Septemba katika mwaka wa Bwana wa 2025 kwa jina la Baba na la Mwana. Jengo la mashine kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na sasa tunaukata utepe kwa ajili ya uzinduzi wa mashine hii ya CT scan kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wachungaji, tuje tuizunguke mashine. Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa milele, Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya kuipata mashine hii kufika mahali hapa. Na sasa tunaiweka mashine hii mikononi mwako ili itakapotumika na inapoendelea kutumika ikatumike chini ya uongozi na ulinzi wako, ndio ukawe ndiwe msimamizi mkuu, lakini pia ndiwe mganga mkuu kwa ajili ya matumizi ya mashine hii. Kila mgonjwa atakayeingia mahali hapa, Mungu Mtakatifu akaingie pamoja nawe na kutoka pamoja na wewe, wewe ukiwa ndio kiongozi, uso wako uende pamoja na mashine hii ikapate kuwa salama na ikatende kazi iliyokusudiwa. Sasa tunaizindua kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe sala ya Bwana tukishika. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Asante. Sasa tutoke hapo.